إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Majina yangu naitwa Fedha Idi Ng'onda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana, lakini ukubwa wa shukrani mbele ya Mwenyezi Mungu ni kumtii. Hapo ndio tutakuwa tumefikia upeo mkubwa wa kumshukuru Allah. Katika kumshukuru Mwenyezi Mungu lazima umtii, ndio utaonyesha shukrani yako, utaonyesha ukubwa wa shukrani. Na Allah mwenyewe katuambia katika surati Nisai aya 80 katika hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na automatically kumshukuru Mwenyezi Mungu lazima uanze kumshukuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika surati Nisai Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba man yutii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, man yutii rasul faqad ataa Allah, atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam basi kwa yakini amemtii Allah tabaraka wa taala. Kwa natakiwa ndugu zangu kina mama, tunaposema tunamshukuru Mwenyezi Mungu basi tujikague nafsi zetu katika kushukuru kwetu. Je, tunamtii, tunayafanya yale ambayo ametuamrisha na tunayaacha yale aliyotukataza? Leo mada yangu ya leo ni kuhusiana na malezi. Lakini malezi yangu haya niliyoyaandaa kwa leo kuyazungumza mbele yenu ni malezi ya kihisia. Malezi ni mchakato wa kumpatia mtoto huduma na mahitaji muhimu. Unampatia huduma na mahitaji muhimu ili aweze kukua vizuri. Hayo ndo malezi. Lakini anakuwa kinamna gani? Anakuwa kiakili, kimwili, kihisia na kijamii. Kwa ukimpatia hizo huduma muhimu mwanao, lakini huduma zile lazima zilenge katika nyanja hizo ambazo nimezitaja. Kwa moja kwa moja malezi sasa yanaingia katika nyanja mbalimbali. Kwa baadhi tu ni nyanja ya kimwili, nyanja ya kiakili, nyanja ya kihisia na nyanja ya kijamii. Malezi yetu yanajikita katika mazingira hayo. Lakini kwa nini tunalea? Tunalea kwa sababu ni amri ambayo Allah tabaraka wa taala ametuambia. Allah ametushushia katika Qur'ani 66 aya 6. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba enyi mlioamini, jiokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto ambao kuni zake ni watu na mawe, wanaosimamia malaika wakali. Kwa moto huu unasimamiwa na malaika wakali. Kwa yote hii Allah tabaraka wa taala anatuhofisha kwamba tulee, kwa sababu tusipolea basi tutakutana na moto ambao unasimamiwa na malaika wakali. Kwa tunalea kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutaka tulee. Anapotuambia enyi mlioamini, jiokoeni nafsi zenu na watu wenu, maana yake kwamba sisi wenyewe tujilee. Tukishajilea sasa tulee pia na watu wetu. Katika kuwalea, tunawalea, lengo kubwa ni kuwaepusha na moto ambao moto wake tunaambiwa ni moto mkali sana, ambao kuni zake ni watu na mawe. Lakini bado katika kuwaka kwake, unawashwa kwa watu na mawe, bado malaika wakali wanausimamia. Kwa tunalea kwa sababu tumeambiwa tulee, na tusipolea kwa sababu tumeambiwa tulee tutaadhibiwa. Lakini pia katika Qur'ani 20 aya 132 Mwenyezi Mungu bado anaendelea kutuambia, na waamrisheni watu wako, na waamrishe watu wako kuswali na uendelee mwenyewe kwa hayo.
Kwa huku tunavyoambiwa tuamshe kuswali, maana unatakiwa umlee mtoto afikie hatua aswali. Kwa akiswali anakuwa amemtii Allah tabaraka wa taala. Lakini bado pia Abdullah bin Umar katika hadithi amesema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nyote ni wachunga na kila mmoja wenu ataulizwa kuhusu alichokichunga. Kwa tunaona hadithi, Qur'ani zinatuamrisha tulee. Kwa tunavyolea tukumbuke kwamba tunalea kwa sababu tumeamrishwa tulee. Na amri yoyote ukihalifu amri lazima utaadhibiwa. Kwa hiyo ni amri kutoka kwa Allah, lazima tulee. Sasa katika kulea ndo tunalea nini? Tunalea kimwili, tunalea kiakili, tunalea kihisia na tunalea kijamii. Sasa mimi leo sitakuwa mzungumzaji mkubwa sana, bali mimi nitakuwa ni mchokoza mada tu, ili kila mmoja, kwa sababu tunalea kule nyumbani, basi kila mmoja aweze kutuonyesha namna gani analea, lakini kwa mujibu ambao nitaenda nao mimi. Katika kulea huku sasa, nyanja ya kihisia hii inahusu nini? Nyanja ya kihisia, malezi ya kihisia ni miongoni mwa mahitaji nyeti kabisa katika makuzi ya mtoto, na hisia mara nyingi huendana na akili. Kwa usipotengeneza hisia za mtoto vizuri, utaharibu akili ya mtoto. Na hii mtoto akue vizuri kihisia, wazazi wanatakiwa wamfanyie wema wa kila hali. Yaani kihisia maana yake ni zile namna gani ambapo mtoto atahisi. Yaani hata kumwangalia mtoto, kama mtoto ambaye ameelewa kikatili, utamuona mtoto huyu jinsi alivyo muonekano wake ni katili, kwa sababu na yeye ameelewa kikatili. Kwa malezi haya ya kihisia unatakiwa uilee akili ya mtoto iweze kuhisi, lakini kwa hapa unatakiwa tulenge kwamba ahisi vitu vizuri. Kwa katika malezi ya kihisia hapa, katika kulea malezi ya kihisia tutaangalia, nitawapea kidogo katika kwa Waha. Yaani katika uchangiaji wale Waarabu pia wanaweza wakanitengenezea namna gani nzuri ya kuzungumzia hii kitu. Katika kulea ukihisia tuna namna mbili za kulea. Namna ya kwanza, kuna namna ambayo inaitwa outcome based dawa. Outcome based dawa. Yaani nikizungumzia outcome based dawa, nazungumzia kwamba unalea kwa kuangalia zile outcome, kwa kuangalia matokeo. Outcome ni matokeo. Unalea kwa kuangalia matokeo tu. Lakini aina ya pili ya kulea, hapo kumlea mtoto kihisia, unamlea kwa kuangalia identity based dawa. Kwamba unamlea mtoto kwa kulenga sasa, unamlea mtoto kwa kulenga ule muonekano wake, lakini wa kuanzia ndani, yani ndani ya nafsi yake. Afu yale ya ndani ya nafsi yake sasa ndio yanajitokeza nje. Lakini outcome based dawa yenyewe inaangalia matokeo tu, ambayo matokeo yake yanakuwa ni matokeo ya muda mfupi. Lakini hii identity inaingia katika hisia zake. Ndio tunarudi katika kule malezi ya kihisia. Yaani kwamba unamlea kihisia, kwamba hisia zake siku zote ziwe hivyo. Kwa hiyo na ukiangalia hiyo identity, tunataka zaidi tukiangalia hizo identity, kuna namna mbalimbali za identity. Kwamba identity ni ule muonekano, lakini muonekano wake umeanzia ndani ya nafsi yake. Kwa huo muonekano wake huo mtoto sasa unaolea, ni namna ambavyo sasa wewe utaamua kumtengeneza. Yaani utaamua kumtengeneza huyo mtoto wako, unamtengeneza aweje. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe ukamtengeneza kwa kuzingatia tamaduni zako. Labda kama ni Msukuma, kwamba unalenga kwamba mwanangu mimi akae aishi Kisukuma.
Kwa mfano, unaweza kwamba mwanao labda salamu ya Kisukuma, kwamba akiamka asubuhi anasalimia Kisukuma magoti mpaka chini. Hiyo ndio identity yako, yani hiyo ni cultural identity, kiutamaduni wako ni hivyo kwamba anasalimia mpaka apige magoti chini. Lakini ukimlea, umemlea katika utamaduni, labda utamaduni wa yani Mtanzania kwa ujumla, kwa Mtanzania anasalimiaje? Ama Mtanzania anasalimia akiamka asubuhi, shikamoo mama, shikamoo baba. Manake unamlea sasa nini? Kitanzania. Hizo zote ni identity, namna gani ambavyo unamtaka mwanao awe. Yaani nikisema identity kwa lugha nyingine kwamba hivi ni kama vile muonekano wake, au yani ni kitu gani ambacho kitamtofautisha na mwingine. Kwamba nikimuona huyu kwa kumwangalia sasa huyu ni Msukuma. Kwa kumwangalia tunasema huyu ni Muha. Kitu gani ambacho kinakufanya ujue ni Msukuma na huyu ujue nani Muha. Lakini pia kuna ndio hiyo ya national kwamba kwamba unamlea kitaifa tu kwamba akiamka asubuhi anasalimia shikamoo baba, shikamoo mama. Umemlea kinini? Ndio namna ambavyo ufanye nini? Unaweza ukaamua kumlea hivyo, umeamua kumlea hivyo. Lakini sisi tunalenga kwamba tumlee mtoto kidini, religious identity, kwamba tumlee kwa namna gani ambavyo dini yetu ya Kiislamu inasema. Na ndio ukizingatia dini yetu ndio imetuambia tulee. Sasa kama Mwenyezi Mungu ametuambia tulee, automatically atakuwa ametuonyesha tulee vipi. Kwa sasa hiyo ya religion identity ndio ambao sasa sisi haswa Waislamu tunatakiwa tulee kwa kulenga mtoto aonekane hivyo, kwamba hata mtu akimuona anasema kwamba huyu ni mtoto wa Kiislamu. Awe ni mvulana, maana wasichana kidogo angalau tuna hijabu, lakini awe ni mvulana, kutokana na uvulana wake anavaa suruali sawa na wengine, lakini mtu akimuona hata tembea yake aseme huyu ni Muislamu. Amuone kula yake aseme huyu ni Muislamu. Amuone zungumza yake aseme huyu ni Muislamu. Yaani hakuna haja ya mtu kujitambulisha kwamba mimi naitwa fulani fulani ni Muislamu. Muonekano wake tu muonyeshe kwamba yeye nani? Ni Muislamu. Kwa hizo ni namna mbalimbali za kulea. Kwa ni chaguo lako sasa wewe unalea namna gani. Lakini kwa yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, lazima atalea kwa kuangalia dini inasemaje. Kosa katika kulea huko unaangalia dini inasemaje, kuna zile sifa sasa za kulea. Wewe kama mama sasa, mimi ni mama, mimi ni baba, ninaleaje? Kwa watu wanalea kwa namna mbalimbali. Namna mbalimbali za kulea. Mwingine analea kwa interest yake tu, yani yeye anapenda nini, kwamba unalea ni kitu gani ambacho unakipenda tu mwanao awe nacho. Lakini kwa sisi Waislamu wanatakiwa ukilea, unamlea mtoto kwa kile ambacho unakipenda wewe mtoto wako awe nacho, lazima uchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu anasema nini. Kwa ukichunga ile mipaka Mwenyezi Mungu anasema nini, maana yake utalea sasa kwa zile interest zako, lakini pia ambazo zinampendeza nani? Mwenyezi Mungu. Lakini pia utalea kwa zile vipaji vyako. Yaani unaweza ukalea, mtu analea kwa yeye ana kipaji fulani, basi anataka kile kipaji pia muambukize nani? Mtoto. Yaani sawa na hivyo ambavyo tunavyovipenda, unapenda kitu fulani, nataka na mimi mwanangu awe hivyo. Unapenda usafi, na ukiangalia usafi Mwenyezi Mungu katuhusia, basi na wewe unapenda usafi, basi nataka mwanao na yeye awe nani? Awe msafi. Unapenda, una fani fulani, labda wewe ni fundi cherehani au wewe ni mkulima mzuri, unasema na mimi nalea mwanangu na yeye awe mkulima mzuri. Lakini unalea tu, unalea kwa kuamini kwamba, yani kwa imani zako kwamba mtoto labda nikimpa kazi nyingi akawa ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi nyingi, mwisho wa siku anaweza akajisimamia kwa mambo yake. Basi wewe unaamini hicho sasa, ni imani yako, unaamini hicho. Kwa mtoto akiwa nikimlea nikampa kazi nyingi akawa na nguvu, basi mwisho wa siku maisha yake atafanya lolote, lakini maisha yaende bila kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hilo nalo liamini sasa, hilo unalea mtoto wako ili aweze kulifikia hilo. Kwa hiyo tunaangalia kwamba vini kwenye kulea sasa inatakiwa tulee huku tunakuwa tumejiwekea nini Ambacho tunakiexpect kwa mtoto wako, unakiexpect kwa mtoto wako, yaani unakitarajia mtoto wako apate kipi. Kwa hiyo ukatarajia mtoto wangu awe fundi cherehani. Sasa natakiwa kweli umwandae kuwa fundi cherehani. Kwa hii identity based dawa naisemea kwa lugha hiyo kwa sababu nahisi ndio kwamba ndio naona kama ndio inaweza ikaeleweka, japokuwa ikiwa imeshindwa kueleweka basi kwenye uchangiaji watu wanaweza wakaielewesha vizuri. Lakini katika kubase katika identity based dawa, kwamba kumwekea mtoto alama kwamba mtoto wako anakuwa hivi, ukilenga hiyo maana yake unatakiwa malezi hayo sasa yanaanzia from the childhood, yanaanzia tangu utoto mpaka adolescent, mpaka anakuwa amefikia umri wa barehe, unaendelea kukilea hicho. Yaani unachokikusudia wewe sasa unatakiwa ukianzie leo, subiri kesho. Lakini ile outcome based dawa yenyewe inawezekana tu ukaibuka nalo, mtoto ameshafikia miaka, umemlea tangu utoto, lakini inafikia miaka 20 wewe ndio unaibuka na jambo kama nataka mwanangu awe daktari. Lakini mtoto akishafikisha yuko form 3, wewe ndio unasema mwanangu awe daktari. Kwa hiyo unataka yale matokeo kweli awe daktari. Lakini hii identity unaianzia tangu utoto. Kama ni mtoto nataka mtoto wangu awe daktari, maana yake utaanza kuimba wimbo wa udaktari tangu mdogo. Hata kama unataka kumsifia, maana utakuta daktari wangu huyu. Huwa unanifurahisha sana daktari wangu. Anaenda ile unamjenga kihisia, anaenda anajengeka kihisia kwamba mimi baadaye nitakuja kuwa daktari. Kwa hiyo unamuingizia hisia katika akili yake. Watu tunasema kwamba malezi ya kihisia yanaingia sana pia kwenye malezi ya nini? Yaani yanahusisha sana akili. Kile ambacho unakiingiza kinaenda kinakaa katika ubongo. Na inakaa katika ubongo ambao ni ubongo ambao utakuwa ni ubongo unaotunza vitu vya kudumu. Kwa hiyo unamwanzia tangu utoto. Na hii identity maana yake inakuwa inalenga sasa mabadiliko yanaenda polepole, lakini mwisho wa siku unatumia muda mrefu kutengeneza jambo. Sio kwamba unataka mwanangu awe ustadhi, kwamba aweze kuwa anatoa dawa, alafu hujamwanzia tangu utoto kutoa dawa. Kwa mfano mama yetu hapa huwa anajitahidi kutujenga hivyo kwamba angalau na sisi tuweze kuzungumza. Mimi nakumbuka nilikuwa tuna miaka 20, miaka ya nyuma kabisa huko, anakutengenezea karatasi afu anakuambia hivi, yaani hii mada utaifikisha wewe. Unaanza kuwaza hivi huyu ananitaka nini? Hivi mimi nikazungumze? Unaona? Unajifikiria. Nafikiri hata humu wanafunzi ni hivyo, huwa mnaambiwa mtoe mada Au huwa muambiwi? Mnaambiwa Lakini mkiambiwa muone unajisikiaje? Tabu. Inawezekana ukakesha usiku unaandaa mada. Mimi naweza kujitolea tu mfano, jana naambiwa kwamba kesho uje uzungumze. Nasema jamani, huyu mkubwa anataka nini hasa? Kwamba yani unajifikiria sana naenda kuzungumza nini? Yaani cha kuzungumza, yani unakitafuta. Nasema sasa nafika nyumbani usiku. Na sasa mimi nitafika usiku saa 3 nyumbani, sasa nitajiandaje? Wewe njoo tu, ukifika utakutana na mada utaizungumza. Na kweli mada nimeikuta mezani hapa. Nimewekewa karatasi. Sasa yani ile maana yake anatulea katika identity based dawa. Anatuingizia kitu mwisho wa siku tutende. Yaani maana yake hapa tunaandaliwa taratibu, mwisho wa siku tutende. Kwa sisi tunakuwa tunaona tabu, lakini kweli mwanzo unakuwa mgumu, lakini hivyo hivyo mwisho wa siku insha Allah tutatenda. Na sisi tutakuwa tunazungumza kama yeye anavyozungumza, insha Allah Allah tufanyie wepesi. Lakini huko ni kulea, unalea kwa identity, unalea unamwekea mtu alama. Tukianza hata kujiuliza hata sisi tu hapa kwamba wewe unalea nyumbani kwako, kuna tabia ambazo zinaonekana ni nzuri kabisa, kama hii tabia hata wewe mwenyewe unasema hivi alhamdulillah, hii tabia ni nzuri, na unatamani tabia uiendeleze hata kwa watoto wako, au sio kwa watoto wako tu, hata kwa wale ambao unafanya nini, unawalea. Lakini sasa tuanze kufanya tathmini kila mmoja, yale ambayo wewe unaona kwamba haya ni mazuri na unatamani hata na watoto wako na wenyewe waweze kuyatenda. Sasa tukirudi nyuma tukijiuliza, je, ni wangapi ambao hata mawili matatu wameyachukua?
Mshajiuliza eh? Tumepata jibu eh? Mwingine akajikuta yale mazuri alionayo yeye hakuna mtoto wake hata huyu ambaye anayo. Kama yeye labda ni msafi, lakini akiingia katika watoto wake wote hakuna msafi hata huyu hata mmoja. Unajiuliza ni kwa nini? Ni kitu ambacho hakiwezekani kama tukilenga malezi yanaanzia utoto, from the childhood, yanaanzia pale. Maana yake huwezi kukosa mwenye sifa yako hata mmoja, lazima apatikane. Kwa ikosekana, maana yake kuna sehemu ambayo tunafanya nini? Tunakosea. Yaani tunalenga tu yale matokeo. Kama mtoto anataka awe msafi, lakini kila siku wewe kazi yako ni kusema, yani tunasema sana. Kazi yako tu ni kusema, yaani hapo sasa ni chafu, kwani hapo hamjasafisha nini? Alafu unashika ufagio unafagia mwenyewe. Alafu wewe hapo moyoni mwako unalenga kwamba nataka huyu mtoto wangu awe nani? Awe msafi. Atakuwa msafi kweli? Kwa maana yake tunakuwa hatuweki vile vigezo sasa vya kumbana mtoto ili atende kama tunavyotaka sisi afanye nini? Atende. Kwa hiyo tunamwachia tu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kudra yake ndo atamfanya afanane na mimi, na tunabakia sasa kushangaa. Yaani mimi nashanganya watoto, hakuna hata mmoja. Lakini hawezi kukosa yote, lazima awe na nini? Na identity yako. Lazima awe na alama yako ambayo atatembea nayo. Kwamba hata akitembea sehemu sasa, lakini huyu yani hapa kafanya kama fulani. Kwamba ni mwalimu wetu huyu. Kwamba mtu akitoka sehemu akienda sehemu wana hivi huyu amesoma kwa Madam Zabibu, mbona zile element za Mwalimu Zabibu inatakiwa ionekane hivyo. Unakuwa kwa sababu umelelewa, amelenga akili ndio ishike, amelenga zile hisia zako kuzitengeneza ziweze kuyafanya yale ambayo anakusudia uyafanye. Kosa katika kulea maana yake lazima uwe na vigezo. Lazima uwe na zile goals zako ulizoziandaa kwamba mwisho wa siku nalea mtoto afikie hapa. Mwisho wa siku nalea darasa. Mwisho wa siku darasa lifikie hapa. Yaani itakuwa tulee kwa namna hiyo. Lakini tukilea sasa bila kujua tunalenga kipi, na kwenyewe tutakuwa tunalea, mwisho wa siku hakuna lolote ambalo litakaloonekana, au yakionekana si kwa kiwango kile, si kwa nguvu ile ambayo imetumika. Yaani nguvu imetumika kubwa, alafu yale matokeo yanakuwa madogo. Ujue tayari pale katika kulea haukugusa hisia. Inatakiwa uguse hisia ya mtu. Kuna mtu mmoja, ila sijamuona hapa, ngoja niseme, na hivi sijamuona, najihagaula kusema. Tulikutana sehemu. Tulipokutana sehemu akawa anaengua mchele. Alipokuwa anaengua mchele, watu wakawa wanasema, "Ah bwana wewe unaengua mchele hata umalizi. Yaani tangu umeanza kuengua, unaengua, unaengua, unaengua hata umalizi. Basi tunachelewa unachelewa kudumbukiza mchele." Yeye akasema, "Bwana niacheni mimi niengue." Sasa yeye akasema kabisa. Lakini hata asingesema watu wangeweza kwa zile element wangeweza kusema huyu, kwa yule anayemfahamu mwalimu wake angesema ni kwa sababu mwalimu wake yuko hivyo. Lakini yeye akasema, "Bwana sisi tulishafundisha na mwalimu wetu. Yaani ukiengua mchele hakikisha mtu hali mchanga. Na kama ukiosha vyombo hakikisha vyombo unasuuza hata mara tatu." Yaani umetoka pale akahamia kwenye kuosha vyombo. Akakuta watu wanaosha vyombo wanasuuza, wanaosha vyombo hapa wanasuuza mara moja. Akasema msisuuze mara moja, vyombo msuuza mara tatu. Suuza ya kwanza uoshe hapa, usuuze, ya pili usuuze ndio uweke chombo. Tayari pale kwa mtu ambaye anamfahamu mwalimu wake anasema huyu ni element za nani? Za mwalimu wake. Si ndio hivyo eh? Na sasa hivi tunaosha vyombo hivyo au hatuoshi? Mimi nafikiri kwenye 10 lazima 8 wanaosha hivyo. Na wengine wanabakia kwamba hawaoshi hivyo, ila wakija kwa mwalimu wanaosha, si ndio? Maana kuna mtu mmoja alishanichekesha kwamba alikuwa anafua nguo, katika kufua nguo anasugua. Mbona unasugua sana? Wewe acha. Ili zikija kuonekana zionekane kweli nifanye nini? Nimefua, kwa sababu anaogopa kufanya kukosolewa. Lakini hapana, lengo ni nini? Lengo ni ile identity. Lengo ni mtu anabadilika kihisia, anabadilika kutokea ndani, asibadilike mabadiliko tu ya nje. Mabadiliko ya nje ambayo ni outcome based dawa, haya tunakuwa tunalea, alafu mtu ukishaona mabadiliko tu ya pale nje, unalea juu juu.
Yaani unalea mtu kaishia kuwa mkubwa, alafu unataka atende hapo hapo. Kwa hiyo sasa katika kutaka kutenda pale lazima utumie nguvu kubwa. Na hiyo nguvu kubwa itakuwa ni nguvu ambayo itakuwa inaumiza. Kama ni mtoto utapiga sana, kwa sababu si tangu huku chini hajayaona yale, anakuja kuyaona ukubwani. Utapiga sana, utasema sana, utafoka sana, mwisho unaweza ukajishtukia hata unakosea mpaka unaanza kulaani. Kwa sababu gani? Ni unalea dakika ya mwisho, lile jambo haujalianzia utoto. Kwa kama ni udaktari, anza kumuimbisha tangu utoto. Kama ni mwanao kuwa mwalimu, anza kumuimbisha tangu utoto. Kama kuwa ni shehe mkubwa, unatakiwa uanze kumuimbisha kuanzia mtoto. Tusiangalie matokeo ya mwisho. Lakini sasa kuna mambo ambayo sasa yanasukuma ile identity. Yanaweza yakawa ni kikwazo au yanaweza yakawa ni msukumo ambao kwa kufanya sasa wewe ukaweza kufanikiwa katika malezi yako ambayo yana base katika identity based dawa. Kuna familia. Familia inaweza ikawa ni kikwazo, lakini pia familia inawezekana ikawa ndio ambayo ikachochea yale mazuri ambayo wewe mzazi unalenga mtoto awe nayo, akawa nayo kweli. Lakini pia kuna jamii. Kwa familia inawezekana ikawa ni familia yako tuwe pale. Kwa familia yako pale ukilea, umelea, inawezekana ikachochea au ikaangamiza. Lakini pia kuna jamii. Jamii inawezekana na yenyewe ikachochea ile jambo likaendelea kuwa zuri au ile jambo likaharibiwa. Ni kwa sababu pia tuna shetani, jamii kwa nafasi kubwa, ukiwa unalea vizuri yenyewe italenga ulee vibaya, yani italenga uharibikiwe. Sasa kijamii hapo sasa ni pamoja na ndugu zetu wa karibu. Kwa ndio kama hii ile kwamba mtoto wako unamlea vizuri, alafu likizo haumwangalii kama mwanao anaenda wapi. Likizo unampeleka jiji kubwa Dar es Salaam, kwa shangazi, kwa mjomba unampeleka. Ukimpeleka kule haujaangalia kule anakokwenda, je, malezi yao yakoje? Kwa inawezekana kule ikawa ni kikwazo kama ikiwa malezi yao hayafanani na ya kwako. Yaani malengo yao na malengo yako wewe, zile goals ulizojijengea na wao ni goals ambazo zinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo inaweza kachangia kumharibu mtoto. Lakini inawezekana pia katika positive way, katika ile chanya, wewe ukasema kwamba malezi yangu haya yako hivi, alhamdulillah nalenga hiki na nakisimamia hiki. Lakini katika kusimamia kwangu hakuwezi kulingana na fulani. Ukaamua sasa mwanao likizo hii mwanangu aende kwa fulani, ambayo fulani unaona kwamba malengo yako wewe na malengo yake yanafanana, lakini usimamizi wake wa malengo ni mkubwa kuliko wa kwangu. Ukimpeleka, maana yake utakuwa umetengeneza ile chanya ya mafanikio yako, tofauti na yule ambaye anampeleka sehemu ambayo haina malengo sawa na ya kwake. Lakini pia kuna marafiki. Kwa katika marafiki hapa inawezekana marafiki yakawa ni wa wewe mleaji, ukawa na marafiki ambao malengo yake na malengo yako wewe ni tofauti. Kwa hiyo yale malengo yake yeye yakiwa ni mabaya, yanakuwa ni rahisi sana kumharibu mtoto. Ni sawa na mafuta ya taa, maji yanaweza yakawa ni mengi, pipa ziba, lakini ukaweka tone la mafuta ya taa tu dogo, tayari likafanya nini? Likaharibu yale maji yote yasiweze kunyweka. Kwa hiyo katika marafiki hapo inakuwa pia ni pamoja na kumtafutia hata huyo mtoto wako marafiki wazuri. Unamtafutia marafiki wazuri. Sisi kule mashuleni wakati mwingine tunakuwa hatulengi vibaya, lakini pia wakati mwingine tunahofia mtoto kuharibika. Unakuta mzazi anakuja kulalamika, mwanangu mimi siku hizi kaharibika tabia. Huwa tunasema cha kwanza, mwite, tunamuita. Kimuita tunamuuliza rafiki zako ni akina nani? Analeta marafiki zake pale. Akileta marafiki zake, Yaani unakuta wengi katika 10, yani 8 au 9 ambao wanaharibika kitabia, anakuwa amejiunga na rafiki mbaya. Kwa hiyo unakuta sasa walimu pia wakati mwingine tunakuwa tunapotoka, hatusemi kwa kulenga pia kumsaidia na wewe mwenye tabia mbaya, tunasema tena wewe, yani huyu ndo rafiki yako, yani katika marafiki ukachagua huyu huyu huyu, alafu na wewe mwenye tabia mbaya yuko pale pale. Kwa maana yake na yeye mwenye tabia mbaya unamzidisha kuwa aendelee kuwa na tabia lake libaya, alafu huyu unamkataza tu asiende kwa wewe mwenye tabia mbaya, wakati kumbe ingetakiwa huyu mwenye tabia mbaya na yeye tuangalie chimbuko la tabia yake mbaya ni ipi, ili tuweze kuiondoa ile tabia mbaya, ili na huyu sasa asiweze kuwaona wenye tabia mbaya, kwa sababu hata akiacha kuwa rafiki yake, lakini mwisho wa siku sasa atakuwa anayaona, si ni yuko darasa, wako darasa moja, atakuwa anaona yale mabaya, atakuwa anashawishika na yeye kuyafanya na kuona huku anakolelewa na mzazi wake kwenye maisha ambayo ndio ya sawasawa ya mwongozo, ataona ni maisha ya jela. Ataona huku ni Guantanamo, legeza Guantanamo, ataona huku ni Guantanamo, alafu ataona huku sasa ndio peponi. Huku kwenye tabia ambayo atapaona ndio peponi, huku kwa mzazi wake anako muelekeza katika tabia nzuri atapaona ni pabaya. Kwa hiyo automatically anawezekana akajitoa kwa ule rafiki, lakini mwisho wa siku akafanya nini? Kuna vitabia ambavyo atakuwa anavichukua kidogo kidogo hata kwa mbali. Kwa sababu naambiwa kwamba ukikaa na waridi na wewe utafanya nini? Utanukia. Lakini pia ukikaa ni samaki ukimweka na waliooza na yeye atafanya nini? Ataoza. Kwa hiyo atakuwa unamtoa kwa waliooza, lakini hata kilichooza basi ukifanyie namna kisiendelee kuwa kibaya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hapo sisi katika kulea sasa hatutaki kulea tu wa kwetu. Sio tunalea tu wa kwetu. Kwa hiyo kumbe hatutaki kulea wa kwetu. Uwanja wa kulea ni mpana. Inatakiwa ulee mpaka na wajirani ulee. Kwa sababu wewe ukiacha kulea akasema yeye huyo si wa kwake, atakoma mwenyewe atavuta bangi. Atamletea bangi na wa kwako. Kwa sababu wewe umelenga kulea cha kwako. Wakati unasahau kwamba kuna marafiki, unasahau kuna jamii. Kwa hiyo jamii inaweza ikamuathiri na wa kwako. Kwa hiyo haya nilikuwa nazungumza ni yale mambo ambayo yanaweza yakachochea yale malezi yako yakawa yakaendelea kuwa chanya, au kwa namna nyingine yakaharibu malezi yako yakawa yameangukia katika negative way. Kwa hiyo marafiki hawa pia, mwanao akiwa na rafiki mzuri ana nafasi kubwa kabisa ya kumfanya yeye afanikiwe. Lakini akiwa na rafiki mbaya atamfanya asifanikiwe. Kwanza ukamtafutia rafiki, yaani hata kwa lazima tu kama ukawa unajitahidi unamtuma nenda kwa fulani, kamwambia hivi na hivi na hivi, anaenda. Kwa hiyo anapoenda kukutana naye yule, si ana tabia nzuri, unamfanya na kuwa karibu yake. Ndio hiyo identity, kwamba unalea taratibu. Usilenge tu kwamba wewe unamkataza usiwe na rafiki, atakaa peke yake. Sisi watu na marafiki tunao, si ndio? Yaani ndio maumbile, hasa mwanamke. Yaani mwanamke huwa ni maumbile, shoga yangu, shosti yangu. Yaani hata katoka dogo anakuwa na shosti wake. Mimi nishawahi kushtuka siku moja, mwanangu ananiambia hivi, yaani mama, tulikuwa sana tunaamka asubuhi wenyewe naenda shule na mimi naenda kazini. Yaani mama, yaani nina rafiki yangu huko shuleni. Yaani kila siku nikifika ananibaka. Mimi nikasema subhanallah, anakubaka? Ananibaka kila siku, anasema kwa furaha kabisa. Kila siku nikifika ananibaka. Yaani wewe rafiki yangu. Nikamwambia sasa ilikuwa ni asubuhi naenda kazini nitetemeka. Akasema basi tutaongea jioni. Akasema bye mama, tukaachana. Rudi jioni mimi nimerudi nina kiu, nasema Mungu wangu. Kila siku anambaka, subhanallah. Kufika nyumbani anasema mniambie, wewe rafiki yako ukifika kila siku anakubaka. Huwa anakubakia wapi? Yaani nikifika tu ananiambia wow, Rajabu. Nikasema yaani nikashusha pumzi, yaani mimi nimeshahangaika kutwa nzima. Watoto wanabakana huko shuleni. Kumbe kubakana ndio huku. Yaani kwa kweli, yaani Ile hali ikabadilika. Akasema lakini alhamdulillah, kumbe kubakana ni kubakana kwa hivi. Kwa kumbe na yeye ana nani? Ana rafiki. Kwa haiepukiki kuwa na nani? Kuwa na rafiki. Kwa lazima mtu awe na rafiki, huwezi kumkataza. Sitaki kwanza, sitaki tena wanakaa nyumbani, sitaki marafiki. Yaani atakaa nyumbani, mtengenezee mazingira kwamba awe na rafiki, lakini rafiki awe mzuri. Simaanishi kwamba ndio kila saa akitoka tu shule kufika nyumbani ndio inakuwa marafiki wanajazana nyumbani. Inawezekana nyumbani akawa hana muda wa kukaa na rafiki, kwa sababu ukiangalia muda mwingi watu wanapotezea shule. Akitoka shule anaingia madrasa. Kule kule madrasa, kule kule shule. Kama una watoto ambao wako mtaani, una mtoto unamwona ana tabia nzuri, darasani anafanya vizuri, basi wewe unamhamasisha mwanao akaungane na yule. Kwa namna moja au nyingine unatafuta tu kila namna ili mradi tu waweze kuwa pamoja. Lakini swala lingine ni media. Sasa hizi media ndio mtihani mkubwa, kwamba na zenyewe zinaweza zikachochea ile tabia nzuri ambayo unailenga kwa watoto wako au zikaharibu tabia. Kwa hizi media ni vile vyombo vya mawasiliano kwa ujumla. Simu, television, magazeti, na zenyewe zinaweza zinachochea kwa nafasi kubwa. Nafikiri la media imeshaongelewa sana jinsi ambavyo inachochea mabaya kwa watoto. Yaani zaidi inachochea mabaya kwa sababu media nyingi tunakosa namna ya uangalizi. Yaani uangalizi wake unakuwa ni mgumu sana. Kwa mzazi sana anatakiwa afanye kila jitihada, kama ana media basi zifanyike hizo media, zifanyike katika positive way. Kwa kama ni media, labda una flash yako umeweza kuweka kaswida, maanake watoto hawa huwezi kuwazuia kuimba. Wewe ukimzuia asiimbe kabisa, ataimba yasiyokuwa na maadili. Kwa basi ili aweze kuimba, basi amtengenezee aimbe kizuri, aimbe nashidi nzuri ambazo zitamfanya yeye abakie sasa kwenye ile nafasi ambayo unamtaka abakie. Kuna nashidi moja mimi huwa naipenda sana. Kuna nashidi ile ambayo inasema kwamba yani wanakuwa watoto wanataja zile nafasi za kazi ambazo wanataka wazifanye baadaye, ile ndoto zetu. Mnaijua nashidi? Mnaijua eh? Imetrend sana, nashidi nzuri sana. Mnaweza mkaitafuta mkaiona kwamba mwalimu anataka kujua ndoto za watoto wake kama wanataka kuwa nani. Lakini anatoa tahadhari kwamba hiyo kazi utakayoifanya isimuasi nani? Allah. Basi watu na wenyewe wakawa wanajinadi, mimi nataka kuwa daktari, nataka kuwa daktari niweze watu kuwatibia magonjwa kama vile kisukari, anajinadi. Mwingine anasema kwamba mimi nataka kuwa rubani. Mwingine anasema mimi nataka kuwa mwanasheria. Mwingine anasema nataka kuwa mwandishi wa habari. Mwingine anasema mimi nataka kuwa mkulima. Kwa hiyo ile nashdi pia inakuwa inamjenga mtoto kihisia. Yaani hapo mtoto ni mdogo anavyoimba anajengeka kihisia. Mimi baadaye mimi nataka kuwa daktari. Mimi nataka kuwa mwanasheria. Kwa hiyo anajenga kihisia kwamba vya kumbe mimi natakiwa. Lakini vyote vya hawezi kuvipata, lazima afanye nini? Asome. Si ndio? Lazima afanye nini? Asome. Lakini katika kuimba amejijengea nini? Hisia. Kwa hiyo hata hizo media usimkataze kabisa. Kama sitaki kukuona unaimba muziki. Sasa aimbi muziki, lakini mtengenezee mbadala ambao utakuwa ni katika positive way. Sitaki kuangalia TV, lakini unachagua hata siku moja ya kuangalia, si ndio? Alafu hiyo siku ya kuangalia unamwekea pale hata watoto wenzake wamehifadhi Qur'ani wanasikiliza. Si ameangalia TV, lakini ameangalia kitu ambacho kitazidi kumjenga kwa yale mazuri ambayo unataka mwanao awe. Unamkatalia, sitaki habari za michezo kule shuleni, sitaki kucheza shuleni, lakini nyumbani basi hata siku moja moja mnacheza. Kama hata ni usiku unawaimbia, wanacheza, wanafurahi. Kwa hiyo inakuwa mbadala wake umeutafuta, lakini katika positive way. Lakini ukimwacha tu kama sitaki sitaki, wewe maana yake unakuwa unalenga zile outcome, unalenga matokeo, Haulengi kumjenga kihisia, kumjenga kuanzia ndani ya nafsi yake. Sasa basi, nilikuwa ninapenda sasa kwa sisi sasa wasikilizaji tubadilike uhusika sasa, tuwe wazungumzaji. Katika sasa kubadilika kuwa wazungumzaji, ningependa tujadili kwa pamoja kwamba faida za kumlea huyo mtoto kwa kubase katika identity based dawa. Kwa wale waliokuwepo nafikiri watakuwa wanipata zaidi. Kwa wale ambao hawakuwepo sasa wanaweza wakalipata hili kupitia kwa wenzao. Kwa hiyo tofauti kati ya kulea identity based dawa na outcome based dawa. Leo tumerudi darasani kidogo, si ndio? Hata yule ambaye hakufika sekondari lakini identity leo kaijua kwamba unamwekea mwanao alama, lakini ile alama unayomwekea kwa yale ambayo unayakusudia wewe awe, unamwekea kwa kujitengenezea malengo ya muda mrefu. Maana yake unamwanzia tangu utoto ukiwa unalenga akifika katika utu uzima wake atatenda hiki. Kwa hiyo ndo identity based dawa. Lakini outcome based dawa maana yake wewe unalea lakini unataka matokeo ya haraka tu hapo matokeo yapatikane. Mashaallah, kaanzie pale.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Mimi nilivyomuelewa madam ametuambia kuna kundi la kwanza la kulea kwa kulenga muonekano na kundi la pili kulea kwa matokeo. Kulea kwa kulenga muonekano, mimi nilivyoelewa ni kwamba we unapanda mti leo afu kesho unataka ukauvune matunda, na unatakiwa uanze taratibu. Umemzaa mtoto wako, uanze kumvisha shungi kama ni wa kike, akikua akifikisha miaka 7 uanze kumfundisha swala, uanze kumfundisha siku moja moja kufunga mwezi wa Ramadhani, uanze kumfundisha vitu kama ni Qur'ani, kwa sababu unatarajia kumjenga mtoto wako ale kimalengo kwa muonekano. Lakini kama unatarajia ghafla, we mwenyewe mama ulikuwa hujasimama vizuri katika dini, labda ghafla umeenda sehemu umepata mawaidha, ndio umeanza kujistiri labda, alafu baadaye unataka wameshakuwa ni mabinti wakubwa, mwambie mwanangu vaa shungi, atakushangaa we mama, na we naye umeyatoa wapi? Mbona tangia zamani ulikuwaga hujawahi kutuambia kuvaa shungi? Hizi habari za kufunga humu ndani, mbona Ramadhani zingine tulikuwa tu tunakula. Swala nakwambia humu ndani ndio imesimama sasa siku hizi. Huyu mzee naye anaziweka vibaya. Utaonekana ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo tukilea kwa kutegemea malengo, matokeo ndio matatizo yanayotokea, lakini tukianza mapema watoto wakiwa bado ni wadogo, basi tutapata vitu vizuri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mashaallah. Kundi lingine?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimepata faida kutokana na malezi ambayo yaani yatakayotokea, yaani matokeo itatokea pale, labda mfano mzazi anahimiza usafi kwa mtoto au binti yake au vijana wake, pale atamtengenezea fani mbalimbali kutokana na zile tabia atakazokuwa anamfundisha. Mfano katika mzazi labda anafanya kazi ya cherehani, anapokuwa anashona lazima atamshawishi na mtoto na yeye aweze kufanya, aweze kushona. Mfano mwingine ni mfano labda mzazi anafanya kazi labda ya kilimo, hawezi akalima peke yake, lazima atampatia mtoto tena fani ya kuweza kujilimia. Kwa hiyo baadaye yale matokeo kwa yule mtoto atakuja yeye ataona ni mabaya akiwa bado mdogo, lakini atakapozidi kuwa anaenda juu atakuja kuona baadaye anapata fani zaidi ya fani. Kwa hiyo atapata labda fani ya cherehani, fani ya kulima, hata fani ya nyumbani pale labda anapewa Kazi ndogo ndogo za kuosha vyombo, kupika, kwa haitomsumbua sana kutokana na yule ambaye hajapatiwa yale malezi. Maana kuna wengine wanapewa malezi labda nyumbani, kuna mfanyakazi mwosha vyombo, mfanyakazi mfua nguo. Kwa hiyo zile kazi yeye anakuwa akifanya hazipati kwa wakati au kwa ule muda ambao alikuwa anatakiwa kupatiwa. Hasara nyingine kutokana na mtoto atakayokosa hivyo vitu itamletea au itampelekea kupata changamoto mbalimbali, labda kutokuelewa zile kazi na kupata ugumu. Kwa hapo atapoteza tena fedha zake. Kwenye mapishi ataweka mfanyakazi na yeye pia. Kwenye swala labda la kulima na yeye tena ataweka mfanyakazi. Kwenye swala la malezi tena kwa watoto wake, labda atatafuta tena wale ambao kidogo si ana pesa, Mungu labda amemjalia amepata pesa. Kwa hiyo watoto wake atakabidhi wafanyakazi. Kazi zake zile atakabidhi tena wafanyakazi.
Masha Allah. Kundi lingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimepata hapa faida kwenye kulenga muonekano wa ndani zaidi. Kwenye kulenga muonekano wa ndani zaidi, mfano kama mtoto, yaani mtoto wako unamlenga maadili bora ya dini ya Kiislamu. Unasema namlea mwanangu kwa maadili ya Kiislamu kwa faida za baadaye na yeye mwenyewe. Mfano, mtoto hawezi kuwa na dini ya Kiislamu bila kwenda madrasa au kuwa mama mwenyewe unakuwa unamfundisha fundisha nyumbani, hapo hawezi kuwa anajijenga kiakili. Akitaka ajijenge kiakili, inapasa wewe mzazi uanze kumkazania akiwa pindi yuko mdogo. Mfano hata akiwa na miaka 5 ameshajitambua, unaanza kumfundisha. Mfano mwanangu, soma hii ni hadithi nini, na pale na pale unampeleka chuo, anakuwa anajifunza, na mavazi pia unamvisha mavazi ya Kiislamu, mfano ushungi nini, stara stara, hapo atakuwa ni mwenye kuwa na maadili bora ya Kiislamu, atakuwa na matokeo mazuri ya muonekano wa dini ya Kiislamu. Lingine, faida nyingine niliyojifunza ya muonekano wa ndani, mfano yaani anataka kuwa kama vile mwalimu kama wa shule hizi za serikalini, na penyewe unapaswa uanze kumchangamkia kipindi anapokuwa bado mdogo. Unakuwa yaani unamfundisha, unamlenga, unakuwa unamkazania mwanako. Yaani kwa mfano unakuwa unampeleka tuition hizi, unampeleka tuition anasoma, na nyumbani na penyewe pia mzazi unakuwa unamlingania pale, na penyewe atakuwa anakuwa na nini, na moyo na imani ya kuwa mwalimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Bado makundi mawili ya mwisho. Hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi katika kundi letu tumeona kwamba hii identity based dawa hii ambayo ni ya ndani, basi mzazi au mlezi atahangaika mwanzoni. Pale mwanzoni pale atamlea mtoto, fanya hivi na hivi, lakini akishakuwa huyu mtoto atakuwa mtoto mzuri. Kwa hiyo utahangaika mwanzoni, lakini mwishoni utapumzika, kwa sababu atakuwa amekwisha kusoma kwamba wewe wahitaji nini, na hasa kwa ajili ya Uislamu wetu, tabia ndogo ndogo hizi, labda dua dua, umeona Qurani ameisoma, umeona. Kwa hiyo vitu vingi sana, lakini huyu atakuwa ni mwalimu mzuri kwa wenzie, lakini pia mwalimu mzuri kwa majirani.
Hata akiwa kwenye jumuiya ataonekana kwamba huyu ni mtoto mzuri. Mfano, walimu sisi huwa tunajua mtoto akija shuleni kafundishwa nyumbani dini, basi unamuona huyu ni mchangamfu na kajitambua. Sisi walimu humtumia huyo mtoto kuweza kuwafundisha nani wenzie, na pengine huchaguliwa kuwa amiri. Hawezi kuchaguliwa amiri sekondari eti kwamba huyu nyumbani akufundishwa. Naona atakuwa imamu. Kwa hiyo huyu atakuwa ni mwalimu wa wenziwe, lakini pia atakuwa tochi. Atakuwa tochi yani katika jamii anawaka huyu. Naona unasikia tu yule kapita yule, huyu mtoto huyu wa Qurani huyu, acha mwite tu hapa kusomee. Akianza kusoma watu wote wanafurahi, haya, hebu njoo tusomee hadithi. Kwa hiyo huyu atakuwa tochi. Lakini pia hii ya pili, outcome based dawa, yani tunataka kumkunja samaki amekauka, matokeo yake tutapata shida, atavunjika tu. Eti kwamba unataka mtoto wako awe shehe. Shehe gani huyu jamani? Twahara wala hatajui, hujamwanzisha huku, labda amezoea mziki ukamwacha, baadaye sasa ameshakuwa chuo ndio unamwambia mziki haramu. Haiwezekani. Huyu atakuwa samaki aliyekauka, lakini pia watoto wengine watamuiga mabaya yake. Alhamdulillah, mimi juzi nimeandika kisa. Naomba jamani nimshukuru Allah kwamba kumbe kisa hiki kinahusiana na mada yetu ya leo, na wala sikujua. Kisa cha wema wa baba. Kijana mmoja ametoka chuo akarudi nyumbani akisubiri kazi. Si mnajua jamani, ajira hizi ni ngumu. Basi akawa amekaa pale nyumbani, lakini baba yake jinsi alivyomlea na alivyorudi chuo akataka aendelee kuwa vile vile. Kijana huyu akawa analala analala, lakini anapenda sana kujisomea. Akilala usiku anasoma kwanza, usingizi unampitia. Lakini baba alivyokuwa makini, akishajua huyu mtu mbona kimya, anatembea, anakwenda, anamchungulia, anakuta kalala. Anamwambia hapana, zima taa hii, taa hii inalipiwa, hii ni israfu. Kijana anazima taa. Kijana akienda toilet, baba yani ni lazima afuatilie nyuma, aone toilet pakoje. Akikuta bomba bado liko wazi, anamwambia hapana, haya maji funga, haya maji haya yalipiwa, hii ni israfu. Kwa hiyo akawa yeye anamfuatilia mtoto wake. Yule mtoto alisikia kero, mimi nishakuwa mkubwa, bado baba yani makerokero kunifuatilia tu, kila ninachofanya hiki kibaya, hiki kibaya. Sasa ikafikia hatua yeye kwa kweli akawa anaumia, akitamani aondoke pale nyumbani. Jamani, mimi nipate kazi tu, nimechoka. Ikafikia hatua yule bwana akaumwa, yule baba yake akaumwa, na huyu kijana ametuma application kwa ajili ya kazi. Basi akaitwa kwa ajili ya interview. Badala ya kumwaga baba mwenye makero makero, akamwaga mama. Mwenzangu tupo sisi, ndio wasiri wa nani? Watoto wetu. Na ukitaka unaweza kumnyang'anya baba watoto, kumuonyesha kwamba baba yako mbaya mbaya mbaya. Na ukitaka utampa baba watoto, kumuonyesha mwanao kwamba huyu ndiyo baba yako, hata kama ana mapungufu, ana makero, mvumilie. Kwa hiyo huyu mwanamke huyu mwenzetu akamweleza mume, kijana anakwenda kufanya interview leo. Badala kijana aje amwage baba, baba mgonjwa ndo akatoka akajivuta mpaka kwenye chumba cha nani? Cha kijana. Akamwambia, hakika wewe nina imani interview yako utashinda. Wewe ni mtoto wa simba, mimi nimekwisha kulea, yani nimekupa ujasiri. Akaingiza mkono mfukoni, akatoa pesa, akamwambia leo nataka ukapande taksi. Kijana yule akaondoka.
Alipofika kwenye hiyo kampuni, basi getini pale pembeni kuna maua, akakuta maji yanamwagika sana, yani wamemwagilia mpaka wameyaacha. Sasa nini jamani, hii si ndio israfu? Hajaambiwa, hajatumwa. Akafika akafunga mabomba, funga mabomba, funga mabomba, akaondoka. Kuondoka hapo, anapandisha ngazi, akakuta taa zinawaka saa 4. Nini jamani, israfu hii? Akazima taa, akazima taa, akazima taa. Sasa wenzie wanamcheka, walitangulia kwenda, wanamcheka. Sasa hii jamaa vipi? Yaani jamaa limekuja saa hizi tu, kampuni yani haijui, hajaambiwa, mara akadakia hiki, mara hiki. Halikadhalika akafika kwenye gate la hall ambalo ndio walikuwa wanafanyiwa nini interview. Basi akaukuta mlango umeinama hivi, yani nati zimelegea. Akafika yeye yani kauvamia mlango ule, kausukuma, kaanza kukaza nati, anakaza nati, anakaza nati. Basi wamejipanga, wanahojiwa. Akafikiwa yeye, kiwa yeye aweka vyeti vyako hapa, akaweka. Akaulizwa swali, ehe, wewe unataka kuwa nani? Akasema mimi nataka kazi yoyote, nimesomeshwa kwa gharama, nahitaji kuwasaidia wazazi wangu. Haya, bwana mwingine amekaa kimya, hamuulizi. Sasa yale makero yale ya baba akayaleta sasa kwa watu. Mbona wewe hujaniuliza? Akamwambia hivi, wewe umekwisha nijibu. Nimekujibu mimi saa ngapi? Akasema mimi nimeshakuona kwenye kamera, sisi tumefanya israfu, tumeacha mabomba yanatoa maji, wewe ukayafunga. Ukaja ukakuta taa zinawaka ukazizima. Umekuja umekuta mlango umeinama, wewe ukaukaza. Sisi hatukujui, umefika unafanya kazi hizo. Kwa hiyo wewe tayari ndiye unayefaa kuwa meneja wa hii kampuni. Tulikuwa tunahitaji meneja mzuri mwenye uchungu wa hii kampuni. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wewe ni meneja. Kwa hiyo somo la leo kwa kweli mimi limeniingia sana kwamba jamani, tuanzeni mapema, hizi athari zitaendelea na zitakuja kuleta faida mpaka kwenye jamii. Asalamu alaykum.
Kuna kundi lingine? Masha Allah. Mimi nafikiri kwa uchangiaji huu inawezekana nilikuwa sijaeleweka kabisa, sasa nimeeleweka, si ndio? Kwa kumbe mimi nimefanya kazi ndogo tu alafu nyinyi ndio mmeimaliza kazi. Mimi nimeikuta mada mezani nikaianzisha kidogo alafu ninyi mmeimalizia kabisa. Kwa hiyo tumeona identity based dawa. Mtoto huyu tumemuona kama hivyo kwamba kwa kisa cha madamu hapa tumemuona mtoto huyo anakuwa matendo yake ni endelevu. Yaani anaendelea. Alikuwa ni nyumbani ametengenezwa, lakini mpaka kule kaenda kafanya. Lakini ni endelevu, lakini bado anafanya bila msukumo. Hakuambiwa zima taa. Hakuambiwa funga mabomba. Anafanya bila msukumo kwa sababu tayari ile imeingia ndani, iko kwenye damu yake, ni damuni. Hawezi kuta sehemu chafu afu akaiacha, hawezi, kwa sababu imejengeka ndani. Lakini pia tunaweza tukasema pia mtoto huyu anafanya kwa ajili ya Allah. Yaani kisa kimetumalizia mada kabisa. Anafanya kwa ajili ya nini? Ya Allah. Pale alipokuwa anafanya, hajafanya kwa msukumo, lakini pia akafanya akijua kwamba hapa hii ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa anafanya, anajua Mwenyezi Mungu atanilipa. Nimeepusha hii israfu, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atanilipa. Nimetengeneza huu mlango, atakayenilipa ni nani? Ni Allah. Yeye hakutarajia kwamba ile interview yaani malipo yake ni kuwa manager. Hakutarajia, lakini alikuwa anatarajia malipo yake ni kutoka kwa nani? Kwa Allah. Lakini pia kingine, lazima mtoto huyu ambaye ana identity based dawa Atakuwa ni mtu mwenye subira. Atakuwa ni mwenye subira kwa sababu wewe mfano kama hapo, yani automatically lazima mtu aseme huyu naye katumwa, anafika tu mara mabomba, mara kuzima taa, mara mlango, katumwa. Lakini kwa sababu yeye amejengewa ndani ya nafsi yake, wala hawezi kuona shida. Atasema hawa ni watu ambao tu hawaelewi umuhimu wa nini wa kufanya ya mambo. Kwa hiyo yeye atakuwa na nani? Atakuwa na nini? Atakuwa na subira. Lakini hawa ambao tunawajenga outcome based dawa, hawa outcome sasa wao watakuwa wanafanya kwa ria. Yaani atafanya kwa sababu tu wewe upo hapo ndo atafanya. Kwamba pakiwa pachafu mama akinikuta, atafanya kwa ria. Lakini pia atakuwa anafanya kwa msukumo. Hatofanya akitarajia, si hafanyi kwa matarajio ya Mwenyezi Mungu, lakini pia atafanya kwa msukumo. Hivi wewe sema kwamba oshe vyombo, hivi wewe sema kwamba ufanye hivi. Yaani mtoto kila siku anajua asubuhi, kazi ya asubuhi ni kudeki ndani. Kama ni mvulana anajua kila siku asubuhi kazi ya kwanza ni kusafisha banda la kuku, lakini mtoto hafanyi mpaka ufanye nini? Mpaka umwambie. Yaani mpaka umsukume. Tayari ukiona hapo na nini outcome based dawa. Kwa hiyo unatakiwa utafute tena mbinu nyingine ya kuweza kumfanya afanye bila kusukumwa. Kwa hiyo pia hiyo ni outcome based dawa inakuwa ni kinyume cha identity. Anakuwa hana subira. Akikutana na kikwazo kidogo katika utendaji wake hawezi kufanya. Kwamba umemwambia kwamba taa kuwaka hadi mchana ni israfu, akifika akizima, hawa nao wakamshangaa, yeye hatakuwa na subira. Sasa basi bwana, ngoja niyawashe sasa. Si mnataka yawake, ngoja niyawashe. Hana nini? Hana subira. Lakini kingine, atatenda kulingana na mazingira. Yaani ataangalia mazingira yalivyo ndio atafanya nini? Atatenda. Na ndio unakuta watoto wetu wengi tunawalea vizuri huku, lakini mwisho wa siku wa malezi anaenda chuo kikuu, ukikutana naye chuo kikuu unamsahau. Unasema hivi ni fulani kweli? Hawa duniani watu wawili wawili, watu wako wawili wawili. Unafikiri duniani wako wawili wawili, kumbe ni mtoto wa jirani yako kabisa. Lakini unasema hapana, sio yeye. Yaani yuko tofauti. Mazingira aliyokuwa anaishi huku na ya kule tofauti. Maana yake yeye anabadilika kulingana nini? Na mazingira. Ndugu zangu kina mama, nashukuruni kwa mliolielewa, mashallah. Allah azidi kuongezea uelewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.